Mahakama Kuu ya Mombasa imeizuilia kwa muda tume ya IEBC kumuidhinisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwania kiti cha ugavana Mombasa. Agizo hilo lilitolewa huku ikisubiriwa kusikizwa kwa kesi ambazo zimewasilishwa mahakamani na mashirika ya kijamii. Hata hivyo, Sonko amesema atakata rufaa kuhusiana na uamuzi huo wa mahakama. Fatma Bugu anaarifu kutoka Mombasa.
Jaji John Mativo wa Mahakama Kuu ya Mombasa ameagiza Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC kutomuidhinisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuwania kiti cha ugavana Mombasa. Uamuzi huo ulitolewa baada ya mashirika matatu ya kijamii kuwasilisha kesi mahakamani humo kwa misingi kwamba Sonko alibanduliwa ofisini kwa kukiuka katiba na matumizi mabaya ya afisi yake. Kesi hiyo iliwasilishwa na shirika la Haki Yetu, Kituo cha Sheria na Transparency International, wakidai kuwa iwapo Sonko alitimuliwa mamlakani Nairobi, basi hapaswi kusimama katika afisi yoyote ikiwemo kiti cha ugavana Mombasa. Sonko alipewa tiketi ya kuwania ugavana na chama cha Wiper, lakini mashirika hayo yalisema Wiper ilikiuka katiba kwa kumteua na kisha kuwasilisha jina lake kwa tume ya IEBC. Yote tisa kumi ni kwamba wananchi wanasubiri kuona iwapo Sonko atapata fursa ya kumenyana na viongozi wengine Mombasa, akiwemo Abdulswamad Sharif Nassir na Hassan Omar ifikapo Agosti 9. Bunge la Seneti liliidhinisha kuondolewa ofisini kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko mwaka 2020 kwa tuhuma za utovu wa nidhamu, matumizi mabaya ya mamlaka na ufisadi, hatua ambayo ilikomesha miaka mitatu ya utawala Nairobi. Ujio wa Sonko Mombasa kupigania kiti cha ugavana kimetajwa kuzua hofu hasa kwa wapinzani wake, huku baadhi ya wananchi wakimkubali na wengine kukemea ujio wake. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.